Inasema kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa nyinyi Haya, mpe maiki. Dini yako.
Atasoma andiko sawa sawa vile imeandikwa.
Haya, fungua Biblia yako usome.
Fungua, fungua, andika. Fungua, fungua hii, fungua hii.
Funguo yako inakuwa na Roho Mtakatifu.
Fungua hii, fungua hii.
Usomee hiyo yako. Hiyo yako inakuwa na Roho Mtakatifu.
Hiyo yake ina Roho Mtakatifu.
Msomee hiyo.
Wagalatia Wagalatia 3, Wakolosai, Wagalatia.
Wagalatia 3:26. Usaidie kufungua mchungaji. Usaidie kufungua.
Nimefika. Wagalatia ngapi?
Haya, mpe sema.
3:26.
Haya, soma.
Haya, tumefika, wacha tusome kama ilivyoandikwa kwa Biblia yake. Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haya. Mpaka ametoa microphone.
Ngoja, ngoja, hajasoma.
Haya, acha asome mwenyewe. Acha asome mwenyewe.
Wagalatia 3:29.
29 sio 6.
Oh, 29.
Roho amekudanganya. Haya, soma 29.
Haya, sawa, wacha tusome 29. Inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Inasemaje? Kama nyinyi ni wa Kristo, Haya, mtu maiki.
Maliza haya.
na warithi sawasawa wa ahadi.
Na nani? Mpe.
Mwalimu, kwanza nirekebishe mambo kidogo. Ngoja kidogo niseme tu.
Dini yako.
Nipe ngoja.
Dini bado tunajuana, utarekebisha tu.
Ngoja, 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 ngoja. Usiseme mimi mchungaji, mimi si
Wewe ni mwalimu eh?
mimi mwalimu wa dini ya Kikristo.
Haya, mwalimu wa dini ya Kikristo. Dini yako
Andiko limesema kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa warithi wa ahadi sawa warithi.
wa nani?
Hebu
Sawa sawa na Ibrahimu, inasema hivyo.
Na warithi sawasawa na ahadi.
Na nani? Haya, mpe.
Tuteremke ya nne sasa.
Sawa sawa. Anyway, imepatikana mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Biblia ninayo inasema, na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa warithi.
Wewe ndio unaitwa Mkristo, si ni kweli?
Sawa.
Dini yako Mkristo, na wewe unaitwaje?
Mkristo. Masimba.
Masimba, dini yako Mpe maiki huyo.
Mkristo.
Soma hiyo Biblia yake Mathayo 1:14.
Mathayo 1:14 katika hii Biblia yake Wacha tumpike Mathayo ngapi?
Inasemaje? 1:14.
Mathayo 1:14, wacha tupike mwalimu kama ilivyoandikwa hapa.
Kwa sababu ya muda nenda mstari wa 16.
Mathayo 1 mstari wa ngapi?
16.
Mstari wa 16 nimefika mwalimu, inasema hivi kama ilivyoandikwa hapa.
Soma.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Nani? Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa aliyemzaa nani?
Mumewe Mariamu aliyemzaa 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 Yesu.
Rudia tena.
Yesu.
Maliza.
Yesu.
Maliza.
Aitwaye Kristo.
Mpe maiki. Wewe umesema unaitwa nani?
Masimba.
Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hivyo Kristo ni jina dini. Unaposikia aitwaye.
Nyamaza, tunaenda maandiko bwana.
Sawa.
Wacha kunibabaisha babaisha. Utaenda andiko kwa andiko.
Haya, ni sawa.
Mimi sio wa kubabaisha babaisha.
Haya, jibu.
Utaenda kwa andiko kwa andiko.
Jibu, unaposikia aitwaye.
Usiweke maneno mdomoni mwangu.
Haya, sawa.
Maneno yako usifanye ndio yameandikwa kwa Biblia.
Haya, sikiliza swali. Usijibu kwenye.
Samueli wa kwanza, mimi nikwambia mimi ni Mkristo.
Haya,
Sasa nasisitiza, umesema Kristo.
Kristo ni jina.
Mariamu akamzaa mtoto akamuita Safi kabisa.
Kristo. Sasa ndio nauliza, ukisikia aitwaye ni jina au ni dini?
Nyamaza.
Nimenyamaza.
Nakujibu.
Haya, sawa.
Samueli wa kwanza 2:10.
Haya, mpe.
Alafu usome maelezo.
Samueli wa kwanza 2:10.
2:10. Alafu usome tanbihi.
Samueli.
Usome tanbihi ya hiyo 2:10.
Samueli wa kwanza.
Andiko zuri hilo. Usome ufafanuzi hapo chini. Kurasa 2000
Samueli wa kwanza ndio basi.
Kurasa 280.
2:10. Wacha tumufikie pale kwa Samueli wa kwanza 2:10, si ndio? Haya, 2:10 Samueli wa kwanza ndio huu.
Inasemaje?
Tusome nini?
Soma nini hapa mahali unaenda?
Haya, soma hapo.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania, maana yake Ni mti wa mafuta,
Neno hili Masihi kwa Kiebrania ni nini? Ni mti wa mafuta au
mwenye kuwekwa wakfu.
nini? Kwa nini?
Kwa kuitwa
Kwa kuitiwa
mafuta ili awe ili awe Mfalme kuhani au nabii.
au wa kwanza nani? Au au Kwa Kiyunani ni nani?
Kwa Kiyunani Kwa Kiyunani Ni Kristo.
Ni nani? Mpe maiki dini yako.
Nyamaza kwanza, nileta maelezo.
Haya.
Maandiko matakatifu yanasema Masihi maana yake mtiwa mafuta wa kwanza nini awe mfalme kuhani Au nabii.
Au mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani Kristo, sio Mkristo.
Mkristo.
Kwa Kiyunani Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo Kristo, ngoja kwanza, hilo andiko hiyo ayo umetoa wewe, si ni sawa?
Safi safi. Sasa sawa,
Tunaambiwa Kristo maana yake ni mtiwa mafuta, ni kweli ni uongo?
ni sawa.
Ili awe nani?
Mfalme, kuhani nabii.
Au au Kwa hivyo ukiona nabii yeyote una haki ya kumuita nani?
Kristo.
Kwa hivyo Kristo, umeona hapo imeandikwa dini?
Nyamaza.
Umenyamaza.
Safi. Ibrahimu alikuwa nabii.
Ibrahimu Kristo, huyo Kristo, ni kweli?
Kristo.
Sawa.
Wafuasi wake
Wafuasi wake, wafuasi wa Ibrahimu, wafuasi wa Ibrahimu, unataka kuwajua Wafuasi wa Ibrahimu.
wataitwaje? Wataitwaje?
Ibrahimu alikuwa ni nani? Kwanza Ibrahimu alikuwa nabii, maana yake Kristo.
Alikuwa nabii.
Ni kweli?
Wafuasi wake wataitwa nani?
Kwa hivyo wafuasi ndio wanaitwa Wakristo. Si kweli?
Safi kabisa.
Kwa hivyo tunakubaliana wafuasi wake wanaitwa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo naye nabii mwenyewe anaitwa nani?
Kristo.
Dini yako inaitwaje?
Ni 14:6 Yohana.
Bado tunatafuta dini. Haya, mtu asome.
14:6 Yohana.
Tutamaliza hiyo Biblia yako. 14:6 Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana.
Yaani mchungaji mimi miaka yote umefundisha mwalimu Masimba. Haujui dini yako.
Kitabu cha Yohana 14:6.
14:6 Unasemaje?
Yohana tunafika 14:6. Wacha nifike mwalimu.
Unasemaje?
14:6 kitabu cha Yohana.
Unasemaje?
Kama ilivyoandikwa hapa, wacha 14 ngapi?
6.
14:6 kitabu cha Yohana inasema hivi mwalimu.
Unasemaje?
Yesu akamwambia, Akamwambia, mimi ndimi njia.
Akawaambia nini?
3:33 99 Korani.
Sawa, kama 99. Tunaenda mzuri.
Tatu Hakuna usaidizi huko.
3 Qur'an.
Tatu ngapi?
99.
3 60 na 99 3.
99.
Ali Imran 99, wacha tufike. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kisha Inasemaje?
99. 99 inasema hivi mwalimu. Inasema Haya, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
3:99. Sema Na nini? Ya nani? Mpe maiki.
Korani inasema njia na dini ni sawa. Yesu mwenyewe anasimama anasema mimi ndimi njia, yaani mimi ndiyo dini.
Mimi ndio nani? Ukiwa na maana
Ina maana kwamba yeye Kristo ni dini.
ndio nani? Kwa hivyo unakubali Yesu ni nini?
Dini yaani ana dini.
Yesu ana dini au Yesu ndio dini?
Mimi ndiye, yeye ndio dini, ameleta dini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe Rajabu, ngoja wewe Rajabu, sikiza.
Kwa hivyo ngoja kwanza, kuna watu wanakusikiza hapa.
Na mimi pia najua wanakusikiza pia. Na wewe wanakusikiza pia, wanakusikiza.
Ngoja kwanza, kuna watu wanataka kuelewa kitu hapa. Kuna watu wanataka kuelewa kitu hapa. Unaambia watu kwamba dini katika Kiarabu, katika Kiswahili ni nini?
Njia
Ukatoa 14:6 Yohana, si kweli?
ya
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi nini?
njia,
Ukiwa na maana Yesu ndiye nini?
dini
Ya kuwapeleka watu wapi?
mbinguni kwa Mungu mwenyezi,
Kwa nani? Kwa hivyo Yesu ndiye dini, anakupeleka wewe kwa nani?
ndio kwa Mungu.
Nipe Tito 2:13.
Tito 2:13.
Inasemaje?
Wacha tufike kwa Tito.
Tito 2:13.
Tito 2:13. Kitabu cha Tito 2:13.
2:13.
Ilivyoandikwa.
Twende.
13 inasema,
Inasemaje?
Tukitazamia tumaini lenye baraka,
Tukitazamia tumaini lenye baraka na nini?
lenye baraka Na mafunuo Ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
ya nani? Nani? Na nani? Maiki, ule andiko nikisoma unakubali la kweli la uongo?
Andiko la kweli.
Linasema Yesu ni nani?
Mwokozi.
Mtu arudie.
Inasema hivi mwalimu, Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Maiki mkataa.
Yesu Kristo nani?
Mungu mkuu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Eh? Ah, wegi.
Ona, unataka kuchanganya mada. Kwanza mada yake ilikuwa Ismaili na Isaka, nani akatolewa kafara? Ona, fanya hivi, rudia hii mada kesho, tuanze mapema, watu waielewe.
Peleka hiyo.
Wacha kunini kuchanganya changanya maneno.
Mwalimu Simba, unapokaa kwa hiyo kiti, ujue unayezungumza naye ni profesa wa hivyo vitabu. Wewe ulipotoa 14:6 kitabu cha Yohana kinasema Yesu ndiyo njia ya kutupeleka kwa Mungu. Sasa Yesu atatupeleka kwa Mungu gani? Na yeye mwenyewe Biblia inasema ndio Mungu. Hii ilikuwa hoja yangu. Wewe unataka kukwepa, unataka kukwepa. Haya, sababu ya mvua, ukuje kesho mapema.
Safi kabisa.
Sawa eh? Ukuje kesho mapema.
Na mada.